Kutushinda. Lakini nimesikia changamoto yenu ya barabara. Nimeambiwa barabara hii ni mbovu, inahitaji makarabati. Kipindi cha mvua barabara haipitiki. Nimetoa maelekezo kwa TARURA, wanasema naye mkandarasi yuko site. Mvua kama unavyoona zinanyesha, wananchi wanateseka. Haya, huyo mkandarasi ambaye yuko site afanye haraka, amalize mradi kwa wakati, wananchi wapate nafuu, waende sehemu moja na nyingine. Kama tunao wakulima, wakina mama wanafanya biashara, wafanye biashara kwa amani na kustarehe. CCM oye! Barabara oye! Sasa ndugu zangu, nitaka niseme pia kuna swala la TASAF. Swala la nini?
TASAF.
Jamani, nimekuja nimetumwa na Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Wanawake imeniwekea mafuta, imenipa gari. Sijaja kuuza sura. Nina listi ya wanachama wa TASAF ambao mpaka leo hawajalipwa. Na ninaweza nikawataja hapa, niwataje nisiwataje?
Sema, sema usiogope, sema. Sema usiogope, sema. Hatuogopi mageuzi na yaje.
Kutoka kijiji cha Kisesa Sauna.
Ndio.
Sauna oye. Mamangu Amina Selemani Funga. Nina mamangu Amina Swalehe Michande. Nina mamangu Hadija Hasani Salim. Nina mamangu Mwajuma Usaninga. Nina mamangu Mwanaisha Muhammad Saidi.
Ndio.
Nina Safi Saidi Maege. Nina Saidi Hamisi Godero. Nina Zainab Maulid Kusa. Nina Zainab Abdalla Kisudi.
Ndio.
Hii ni kwa kijiji hiki.
Sawa.
Mwanaisha Muhammad alikuwa anapokea akasitishwa, si ndio?
Ndio.
Nimeelekeza halmashauri yenu wawape maelezo ambayo hayatiliwi shaka. Wamejipanga vipi hawa ambao hawajalipwa na TASAF walipwe kwa wakati.
Sema.
Kama kuna mchangamoto ya kimfumo wao watoe elimu na kuwaelewesha. Lakini kingine ambacho kimeelekezwa, wale wote ambao walitolewa kwa sababu wamegraduate. Unajua kugraduate ni nini? Kuhitimu. Warudishwe kwanza, tuwachambue vizuri. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Jamani, hayo ni masuala ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Sasa ndugu zangu, kwa sababu mkurugenzi atakuja yeye, chonde chonde wananchi wa Kisesa. Mkurugenzi unaniahidi na naomba ufike hapa tarehe 27 ili iwe ni hiyo siku ambayo tumemwelekeza mkandarasi wa tenki ya maji kule kwenye chanzo cha maji aanze ujenzi wa tenki mara moja, na ndani ya siku 21 awe amemaliza, wananchi hawa wapate maji. Ukifika siku hiyo, anza kwanza na kukagua mkandarasi amefika. Hiyo ndio hiyo ajenda yako ya kwanza mkurugenzi. Fanya hivyo, alafu ukishajua mkurugenzi amefika hajafika, naomba nipate taarifa mara moja. Na nikijua yupo nitafurahi, nitakuja kidogo juisi. Nikijua mkandarasi hayupo nitachukua hatua za ziada. Baada hatua nitakazochukua tusilaumiane jamani. Lakini hatuwezi kuruhusu watu wachezee hela za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Anahangaika, anatafuta hela kwa kuuguliwa na wananchi wake. Sasa wataalam, tusikwamishe jitihada za Mheshimiwa Rais kuwaletea maji wananchi wa Kisesa, wananchi wa Kondoa.